Anatamani kumpata mtu awe mtu wake ili aweze kusikiliza yale ambayo mtu wake atampatia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na kile kifungu chetu cha 14 tutaanzia pale 7:14.
Sura ya 7 mstari wa 14 nasema, ikiwa watu wangu
Amen. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso
walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya,
na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikiliza kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao
basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao.
na kuiponya nchi yao. Endelea.
15.
Aha.
Sasa macho yangu yatafumbuka
Sasa macho yangu yatafumbuka
na masikio yangu yatasikiliza
na masikio yangu yatasikiliza
maombi ya watu waombao mahali hapa,
maombi ya watu
waombao mahali hapa.
waombao mahali hapa. Amen. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Kwa nini Mungu anasema ikiwa watu wangu? Kwa sababu kuna watu wapo katika nchi hii. Haleluya.
Amen.
Na wapo wanamuita Mungu wao na Bwana wao, bado hajaelewa, bado hajaona, anaongea tena, anatamani sana apate watu. Mungu anatafuta watu. Mungu anahitaji, ana uhitaji wa watu, anawahitaji tena, anafanya kusema ikiwa watu wangu. Sisi ni watu wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Sasa anahitaji mtu mmoja au watu ambao wamekubali, ili Mungu aweze kuongea nao, ili Mungu aweze kuwagaia kile ambacho haja ya moyo wa kila mmoja. Ndio maana Mungu anasema katika Nyakati 2:7-14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuniomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, Mungu wetu anasema nami nitasikia kutoka mbinguni. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hilo ni jambo jema sana. Kama Mungu anaacha shughuli zote kwa ajili ya mtu ambaye anamuomba Mungu, mtu ambaye amejinyenyekesha, mtu ambaye anamtafuta Mungu, Mungu anaacha shughuli zake, anasema nami nitasikia kutoka mbinguni na nitaiponya nchi yao, nitawasamehe dhambi zao. Kitu ambacho message ambayo inafika sawasawa kwa wanadamu wote, maana ndilo kusudi la Mungu kumleta Yesu Kristo katika ulimwengu huu. Yesu anasema nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Na kama Bwana amemtuma mwanawe Yesu Kristo aje duniani, ina maana ana uhitaji wa watu wake kurudi katika zizi. Sasa Mungu anahubiri mwenyewe sasa. Nyakati wa Pili 7:14. Sasa ikiwa maana wapo, lakini sasa bado hawajajitoa. Wale ambao wamejitoa, anatafuta watu ambao wamejiachia, wameamua kumtumikia Mungu, watu ambao wameacha mambo ya dunia hii, mambo ya ulimwengu huu, mambo ya kumuuzi Mungu, mambo ya kuharibu nafsi, roho zao, wamejikabidhi kwa Mungu. Sasa ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuniomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, Mungu anasema basi nami nitasikia kutoka mbinguni. Sio jambo la mchezo. Haleluya.
Amina.
Yaani Mungu yuko kule mbinguni, hey, anasikiliza nani huyo anayeniita? Maana Mungu amesema niite nami nitaitika. Sasa kumbe anasema ikiwa watu wangu, sio moja tu, lakini Wakiwa kuna watu wake wanaojinyenyekesha, wanaomtafuta Mungu na kuacha njia mbaya, Mungu anasema mimi nitasikiliza kutoka mbinguni. Na Mungu akisikiliza kutoka mbinguni, magonjwa yote yamekwenda. Haleluya.
Amina.
Amen. Utakuwa na afya nzuri. Kama Mungu akisikiliza kutoka mbinguni, akikusikiliza, umeshasamehewa dhambi zako. You are free. Amen.
Amen.
Uko huru. Maana Mungu hasikilizi maombi yoyote ya mtu aombaye mwenye dhambi. No. Na ndio maana anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuniomba na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, Mungu anasema basi nitasikia kutoka mbinguni. Mungu anawahitaji watu. Lengo lake kubwa Mungu ni kuwahitaji watu wake, ambao watu wake walikuwa ni wa kwake tangu mwanzo. Aliwaumba wanadamu kwa mfano na sura yake, akawaumba kwa sababu anawapenda. Mungu aliwaumba mwanamke na mwanaume, akawaambia wazae wakaongezeke waijaze nchi yake, na Mungu aliwapenda sana sana. Kilichoendelea ni fitina na chuki za malaika waovu wakitazama mwanadamu bado anapendwa na wao wamefukuzwa maeneo ambayo ni matakatifu ya walipokuwa wakimsifu Mungu. Amen. Amen. Wakaweka chuki, wakasema tuone, tutaweka uhasama, tutaweka uadui, tutaweka uadui kati ya Mungu na huyu mtu. Lakini mwanadamu ni mwanadamu ambaye Mungu alimpenda tu. Mungu aliamua yeye mwenyewe kuwatafuta wanadamu waliopotea kutokea kwa mitume na manabii, lakini pia akamtoa, Biblia inasema akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Katika Biblia kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ile ya 14 mstari kifungu kile cha 6, Biblia inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima, mtu haendi kwa Baba bila ya njia ya mimi. Tunaona ni kwamba huruma za Mungu baadaye alimtoa mwanawe Yesu Kristo aje duniani. Akisha kuja duniani, Yesu naye anasema nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kilichopotea ni mwanadamu. Mwanadamu ana thamani mbele za Mungu sana, na ndio maana Mungu anatoa mpaka mwanawe pekee. Haleluya, haleluya! Maana Yesu hakuwa na sababu yoyote kuacha enzi na mamlaka kule mbinguni na kuja sehemu mbaya chafu ya ulimwengu yenye chuki, yenye ghadhabu, yenye hasira, yenye watu waovu. Lakini Mungu aliona ya kwamba ni vyema mwanawe aache enzi na mamlaka, ashuke ili aweze kumkomboa mwanadamu, maana mwanadamu ni wa thamani. Baada ya anguko la kuanguka Adamu kwa kudanganywa na Ibilisi, kulitokea faraka kubwa, lakini ile faraka Mungu akaitafutia suluhisho. Suluhisho ni mwanawe wa pekee Yesu Kristo, kumtoa ili azaliwe kama mwanadamu, alafu aanze kuwahubiri habari za ufalme, habari za wokovu, habari za uzima wa milele, ili wanadamu watoke katika kupotea kwao, warejee kwa Mungu wao, Mungu wao ambaye amewaumba kwa mfano na sura. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mwanadamu ana thamani sana. Mwanadamu, wewe unapotembea kama mwanadamu usijidharau. Amen. Mwanadamu una thamani mbele ya Mungu wetu. Wewe unapotembea Mungu analinga kwa ajili yako. Na ndio maana anasema ikiwa watu wangu, anajaribu kuongezea Kama ikiwa kuna watu wangu ambao wameitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha, halafu wakaniomba, halafu wakanitafuta uso wangu. Mungu anasema halafu wanitafute uso. Mungu anasema nami nitasikia kutoka kule mbinguni. Cha kwanza nitasamehe dhambi zao. Oh, haleluya. Biblia inasema Yesu mahali fulani anasema msifurahi kwa kuwa pepo wanawatii, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa wapi? Haleluya! Majina ya watu waliomwamini Mungu, majina ya watu waliomkimbilia Mungu kupitia Yesu Kristo, majina yao yameandikwa mbinguni. Ziada ni kukemea pepo kwa jina la Yesu, achia, toka, na pepo zinatoka. Hiyo ni ziada, ziada. Na Biblia inasema Yesu akamwambia mtapokea mara 100 duniani. Unajua mara 100? Wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Vitu ni vya baba yetu. Biblia inasema fedha, dhahabu ni mali ya Bwana na dunia na wote wakao ndani yake. Lakini uwe mtoto ndio ulisi. Uwe mtoto wa nani? Wa Mungu. Ndipo utakapovilisi hivyo vitu. Kwa hiyo Mungu, kusudi la mwanadamu kumleta duniani ni moja tu: amwabudu, amtumikie, amsifu yeye milele. Ndio maana Mungu katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 20 kuanzia kifungu cha kwanza anasema msiabudu miungu mingine ila mimi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Wanadamu wanatakiwa wasiabudu miungu mingine. Kuna miungu mingine inayoabudiwa na wanadamu. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ana miungu mingine. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ana tunguli, anaabudu, anaongea na matunguli. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu anaongea na mapembe. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu anaongea na mahirizi. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu anaongea na vifimbo na vinini na vikaragosi na visanamu. Mungu anasema usiabudu miungu mingine ila mimi tu. Mungu anasema mimi ndimi niliyokutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine, usijifanyizie sanamu ya kuchonga ukaiabudu, ukaitumikia, ukaisujudia. Wanadamu wanatakiwa wamwabudu Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya! Huyu Yesu ni Bwana na ni Mwokozi. Mimi nampenda sana Yesu. Yaani ninapolala natafakari Yesu, natamani Yesu, nampenda Yesu. Jina ninapolitaja Yesu najisikia baraka. Oh, ramashiko bobosi rakashanda rabakuria. Yaani nikilitaja jina la Yesu mimi nabarikiwa sana. Jina la Yesu limeniondolea magonjwa. Jina la Yesu mimi limenitoa mbali. Jina la Yesu limeniokoa mimi, na ndio maana ninalitangaza. Maana mimi nyakati nilipokuwa duniani sikutazamia ningekuwa kama hivi leo. Haleluya! Na picha zangu, ukizitazama picha zangu za miaka ya 78, 79 mpaka 80, nilikuwa mzee sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Nilikuwa mzee mwaka 78, 79 nilikuwa mzee. Mpaka mwaka 80 nilikuwa mzee. Lakini kuanzia mwaka 97 Mungu alinirudishia afya yangu. Mungu akanirudishia nguvu zangu. Mungu akanirudishia uhai, akaniondolea magonjwa. Yaani mimi nilikuwa naongea na daktari moja, nikamwambia mimi nina miaka zaidi ya 27, 28 sasa sijachomwa sindano. Sindano. Si unajua sindano, madaktari wanachoma choma sindano. Mimi nina miaka zaidi 28 sasa naenda 29, sijachoma sindano kwenye mwili huu. Huu mwili umetawaliwa na Yesu, unanukia harufu ya Yesu tu kuanzia utosi mpaka wayo. Alafu Biblia inasema tazama mambo ya kale yamekwisha kupita, tazama umekuwa mapya.
Soma Korinto wa pili 5:17 pale. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hiyo mimi ninaliamini ya kwamba zamani nilikuwa ninaumwaumwa, zamani nilikuwa nikienda kwa waganga, nilipomjua Yesu kuumwaumwa kukakoma. Haleluya! Alafu wachawi wakaniogopa. Wachawi wanaogopa. Wachawi akiroga mchawi anakufa. Haleluya. Mchawi akinuia tu kuniroga lazima afe. Bwana wa majeshi ameamua kunitoa katika ulimwengu huu na kunipandisha na kuniweka katika viwango vya kumtumikia na kumjua yeye peke yake. Haleluya. Alafu sasa kitu kikubwa kingine ni kwamba katika desturi ya wanadamu akizaliwa mtoto mara anaambiwa ana kichango, sijui ana degedege, sijui ana kifafa, sijui nini. Watoto wangu nimezaa wa kwanza mpaka wa mwisho niliozaa kabla sijaokoka alikuwa anapatwa na magonjwa, amepatwa. Watoto wangu waliozaliwa wakati nimeokoka wamekuwa wazima. Wachawi wanasarenda. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Acha nimtangaze Yesu kwa sababu Mungu amesema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuniomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na nitaiponya na nchi yao. Mungu anasema haya, sasa macho yangu na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Wewe nakushauri, ninakushauri leo uwe katika wale ambao Mungu anasema ikiwa watu wangu. Na neno langu la mwisho kwako wewe, ikiwa watu wa Mungu, Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuniomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, wewe uwe kati yao leo. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Mungu anahitaji mtu ambaye amesikia neno lake na kulishika, afanye sawasawa na mapenzi yake.
Amina.
Hilo ni jambo kubwa la Mungu na linampa utukufu mwisho Mungu wa mwisho kabisa. Jambo langu la mwisho ambalo Mungu anasia leo ni siku ambayo ya mwisho, Jumapili ambayo inakaribia ya mwisho. Ile Jumapili ijayo inakuwa tarehe 20 na ngapi? 28. Leo 20 na ngapi na moja. Kwa hiyo itakuwa Jumapili ya 28. Ni Jumapili ya kumalizia mwaka huu. Sasa Jumapili ya pili ya mwaka huu ya kumalizia, ondoka na neno moja tu ya kwamba Mungu amesema mimi niwe mtu ambaye ninayempendeza, ambaye nina kusudi la Mungu, ambaye ninamtafuta Mungu, uso wa Mungu. Ondoka na Jumapili hii ya pili kwa mwisho wa kumalizia, kwamba Mungu anakuhitaji ubadilike, ubadilishe system iliyopita yote, alafu usimame na kusema ya kwamba mimi ndimi niliyosamehewa dhambi, mimi ndimi ninayesikilizwa na Mungu. Ubarikiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.